Mimi naitwa Bwana Dennis Chando, niko Msamvu Morogoro. Naona kwanza nashukuru nimepata elimu kuhusu ugonjwa wa corona. Mara tunasikia mara hivi mara hivi mara vaa su sanitizer su za aina gani, lakini nashukuru nimepata hii kitu na hii karatasi ya maelekezo zaidi. Lakini pia tunapata changamoto sana kwenye pikipiki. Kuna baadhi ya wateja hawataki kupanda pikipiki kwa sababu tunakuwa tunakosa vitu kama hivi. Unaona, kwa hiyo tujitahidi kununua tuweze kujikinga wenyewe pamoja na abiria ambao wanakuja, kwa sababu unampakia abiria huwezi jua, je, ana ugonjwa au hana. Kwa hiyo tuwe makini sana tununue vitu kama hivi. Akija abiria kabla hajapanda tunampa kidogo, anapaka mikononi ndio anapanda pikipiki, lakini vinginevyo inakuwa shida. Kwa hiyo changamoto zipo kwenye pikipiki kama hivyo, tunakosa wateja. Mtu mwingine akija anakuuliza una nani, kama huna maki apande pikipiki. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa tumepata, tunavyo, tunamshukuru Mungu.
Mimi abiria atakaye kuja kikataa kupaka sanitizer sitambeba, kwa sababu siwezi kujua huyo mtu katoka wapi, umeelewa eh? Sababu hili gonjwa linasambaa kwa hewa na siwezi kujua huyo mtu katoka wapi. Na mimi nitamkataa kwa sababu hataki kupaka hiyo dawa nilokuwa nayo mimi. Ataenda kwa mtu mwingine. Watu wanabeba ambao wengine hawana dawa kabisa, wanawabeba tu. Sijui ni kwa nini, labda elimu hawajapata wale.
Kwa jina naitwa Krisma Mwingila, ni mwanafamilia kutoka familia ya Sanuka Kijana, familia ya vijana Tanzania, vijana wa aina zote, vijana wenye elimu, wasio na elimu. Kwa pamoja kama vijana tumeungana kuiendesha kampeni ya kutoa vifaa kinga kwa ajili ya corona kwa madereva bodaboda wa sehemu mbalimbali Tanzania. Leo tuko hapa mkoani Morogoro, mitaa ya Msamvu. Tulikuwa tukiongea na bodaboda kuwaelimisha kuhusu namna bora ya kujikinga na corona wawapo kazini na pindi warudipo nyumbani. Wenzetu jana walifanya Dar es Salaam, sisi leo tumeamkia hapa kuiendesha kampeni hii. Tumewaelekeza kuhusu namna bora ya kujikinga kwa kutumia vipeperushi. Kipeperushi cha kwanza ambacho kinaonyesha jinsi ya kujikinga na dalili za corona, na kipeperushi cha pili kinaonyesha hatua za kufuata pindi urudipo nyumbani kutoka kazini, nini ufanye ili kujiepusha na ugonjwa huu wa corona. Tunashukuru mwitikio wao ulikuwa mzuri, wametusikiliza. Pia tumetoa sanitizers kwa madereva bodaboda kadhaa wa mkoa wa Morogoro. Kama vijana kwa pamoja tunasema ugonjwa huu tunaweza kuepuka na kupunguza kasi ya maambukizi kama tutashirikiana na kushikamana kwa pamoja. Tunaona viongozi wetu jinsi wanavyojitahidi, hasa waziri wa afya mama yetu Ummy Mwalimu, kila siku jitihada zake kwenye mapambano ya ugonjwa huu. Nasi kama vijana tumeona tuunge mkono juhudi hizi ambazo serikali inachukua kwa kutoa elimu sehemu mbalimbali za nchi hapa Tanzania. Naamini Mheshimiwa Rais alitusisitiza juzi kwenye hotuba yake kwamba tutoe elimu, tupeane elimu sisi kwa sisi. Rai yangu kwa wanajamii, naomba wanajamii wote tushirikiane kwenye kutoa elimu sisi kwa sisi. Tupeane elimu, tukumbushane ndugu zetu walioko vijijini na wengine wazee, baba zetu, bibi zetu. Tukishikamana kwa pamoja, hakika tunaweza kuliepuka janga hili. Sanuka Kijana tumeanza kulitekeleza hili kwa vitendo. Mungu akisaidia tutaenda sehemu nyingine zaidi.